Pale. Wewe unategemea kitu gani? Kwani hawajafika kwenye lango la Simba? Wamefika, lakini wamekutana na mikono ya Pin Kamara, wamekutana na mtu kama Yakubu Suleiman. So wamekutana na ukuta Rushine Rock, wamekutana na Chamou Karaboue. Kwa hiyo kwangu nafikiri ni challenge tamu kabisa, imeenda kuwapa Simba pia mwanga kuelekea mechi yao ya Jumanne dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kama ni mechi ya changamoto walioipata Wamui, hii ni mechi. Kwa sababu hawa jamaa walikuja sio kama mechi ya kirafiki. Ni kama kuna kombe walikuwa wanaliona pale. Kwa hiyo kila mmoja alicheza katika eneo lao la ulinzi walikuwa bora, eneo lao la kiungo walikuwa bora, eneo la ushambuliaji walikuwa superb kwenye maeneo yote. Ila tu Simba waliweza kuminya kwa sababu maeneo mengi. Kule kuna Chasambi anapenda kukimbia, kupanda na kushuka, kule kuna Mligo anapenda, anatamani kucheza eneo kubwa la uwanja. Kwa hiyo wamewapa changamoto tamu sana ambayo inaenda kuwafanya hii ni shati wa kesho ndio kufanya recovery. Wanapumzika kwa sababu wamepewa game ya kutosha. Alafu Jumanne wanakutana na Yanga. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ambayo imeenda kuwaongezea kitu wao kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya Young Africans. Hebu tuondoke wazee. Harakisha mwanangu.
Bana Friji Bovu, tumeona kikosi cha Simba leo hii. Kuna namna ambavyo umeona imebadilika ama ni the same Simba na ile ambayo tumeiona kikosi msimu uliopita?
Simba imebadilika bro. Kwani hujaona mzee wangu?
Uliza wewe.
Simba amepata wigo mpana, kocha amepata machaguo mengi. X factors zipo. Na sasa ni yeye mwenyewe kocha kutafuta ubingwa au take ubingwa au asiutake. Last season alikuwa akiangalia nje, ukimtoa Jean Charles Ahoua nani ambaye anaenda kuchukua nafasi na kufanya vizuri? Ukimtoa Ateba nani anaenda kupa matokeo? This time ukimtoa Ateba unaona no, ukimtoa nani? Soa nje kuna Dese Mukwala, kuna Selemani Mwalimu. Jean Charles Ahoua akizingua kuna Neo Maema Starboy. Pale katikati Alasini Maodo Kante akizingua kuna Nabi Kamara ambaye anaweza kucheza maeneo mengi uwanjani. Anthony Mligo wa moto, Chasambi ameibuka upya kabisa anacheza fullback ya kulia. Rushine De Reuck kama Thiago Silva, oya. Maeneo ni mengi sana amekamilika na ninaona kabisa kila mchezaji anautaka. Kwa sababu kila mchezaji sasa hivi anataka nafasi ya kucheza mpira. Angalia eneo la Musa Pepe Kamara. Leo kacheza hata 45 hajamaliza, anatiwa ndani ya Kubu Suleiman. Kamara anatoka Kubu akutana na save moja anaifanya maana sana ya moto. Osino Diambo kwenye ubora wake. Kwa kila maeneo Simba amekamilika. Ana wigo sasa hivi anaweza akaamua leo kikosi hiki kicheze, kesho kicheze kikosi kile pale na wakapata matokeo. Yes.
Umezungumza swala la X Factors, umesema wapo wengi. Kwa maana hiyo Fadlu alikuwa anatujaza tu.
Of course alikuwa anawajaza viongozi wao waongeze wachezaji katika eneo la mwisho. Unajua kiu yake ilikuwa mpate ndio nani Allan Okello. Alikuwa anamtaka Allan Okello. Kwa hiyo alikuwa anashtua. Unajua Fadlu ni kocha ambaye anapenda sana mafanikio na anapenda sana mataji, hapendi sana kupoteza. Kwa hiyo alikuwa anataka apate pia mchezaji mwingine mdogo ambaye ana nishati ya kutosha, ananyumbulika, anaweza akacheza namba 9, namba 10, 7, 11. Lakini mwisho wa siku ataenda kumpata dirisha dogo of course, kwa sababu amesema dirisha dogo ataongeza. Lakini X factors wapo kwa sababu Jean Charles Ahoua he can score, he can assist. Neo Maema he can score, he can assist. Anaweza akatengeneza nafasi cha za magoli. Kwa hiyo to me Fadlu Davids alikuwa anatutikisa, lakini kama ni X factors sasa hivi anao. Yeye asitudanganye. Atuambie kama timu imemshinda mapema, kwa sababu kama timu anayo, timu ya ushindani anayo, timu ya kufanya lolote kwenye ligi anayo. So kwangu mimi ni namna tu ya kwenda kubabua watu. Atababua sana watu msimu huu.
Nabi Kamara ameteka show leo hii. Mchezaji wa aina gani?
Ndio usajili ambao hujazungumzwa, lakini pia ndio usajili wa mwisho. Yule jamaa anacheza nafasi karibia 5 na perfect kabisa. Ukimweka fullback left anakuwa kwenye ubora, namba 4, namba 5 anazima, namba 6 anazima, namba 8 anazima. Leo kacheza juu pale. Kazima vizuri kabisa, uliona ubora wake. Sijui unanielewa vizuri. Nabi Kamara one of the best, anapiga pasi ndefu zinafika, accuracy, lakini pia yuko very calm, mtulivu sana, hana papara. Ni mchezaji ambaye anatumia zaidi ubongo. Ukitaka nguvu anakupa nguvu, ukitaka akili anakupa akili. Halafu pia ni very very flexible player, flexibility hali ya juu sana. Alafu ni mvumilivu, unaweza ukapiga kiatu asiende chini pia. So ni mmoja wa sajili bora sana pia ambazo Simba amezifanya msimu huu.
Kuna namna kazini kwa Kamara Pinpin kuna kazi.
Sana sana, umeuliza swali zuri sana. Sasa hivi yale makosa aliyofanya msimu jana hayatakaa kutokea. Yakitokea tu Fadlu ambia wewe nataka kuharibia shughuli, kalale pale mwanangu. Akiingia jini Yakubu Sulemani mwanajeshi yule hataki masiara bro. Yule jamaa save zake, unajua kuna save alafu kuna punch. Yeye anafanya save za aina ya punch, kwa maana ana saves alafu mpira unaenda mbali sana. Yuko vizuri mguuni, lakini ni goalkeeper anayeongea na mabeki wake, hataki kabisa uzembe. Lakini pia ana footwork nzuri, lakini pia ni sweeper pia. Mambo mengi ambayo Kamara anayo, Yakubu anayo pia. Kwa faida alionayo, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya saves Zile za 1v1 za papo kwa papo, unaona miguu yake imara sana, lakini pia ni goalkeeper pia anayetumia sana ubongo. So ni moja ya sajili bora. Kwa hiyo Kamara, yale makosa msimu jana aliruhusu almost karibia goli 8 ambazo ziliwanyima Simba ubingwa. So this time ninaamini anaenda kuwapa kitu cha tofauti kabisa msimu ujao.
Unaweza kuzungumziaje kiwango cha Mligo? Ni proper replacement kwa nafasi ya Zimbwe?
Watu watamsahau Zimbwe bro. Watu watamsahau. Unajua mchezaji ukishacheza muda mrefu kuna muda inabidi upumzike. Kwa hiyo lazima damu mpya pia iingie. Nimegundua tuna vipaji vingi sana lakini havipati nafasi kuonekana. Unaweza ukaonekana Geita Gold na Mungu, lakini unaonekana kwa ukubwa ukicheza Simba na Yanga. Anthony Mligo very very impressive player. Yaani mchezaji ambaye ukimtazama unatamani tu unamwangalia, yaani unatamani apate mpira. Anaficha mali mguuni alafu kuchukua mpira na kuwa ngumu sana kwake. Yule jamaa kama Nuno Mendes. Umeshamwangalia Nuno Mendes akiwa PSG Paris Saint-Germain na timu ya Ureno bre.
Umeenda mbali?
Peleka Ulaya kabisa.
Mligo kama nani?
Nuno Mendes, na hiyo msikate, pelekeni hivyo hivyo.
Yaani kwamba Anthony Mligo?
Si mfupi, Nuno Mendes kabisa, mfupi mweusi vile vile. Nuno Mendes mtupu, anapanda, anashuka, anapiga cross, akiona kuna mtu amechukua mali anamfuata, anaenda kutibua. Jamaa ananyumbulika kama kambale. Ana kitu inaitwa flexibility, mnyumbulikaji, lakini pia anafanya acceleration, kwa maana anateleza, anapanda na kushuka. Mligo sio tu Zimbwe. Huyu ni kijana mdogo sana, msimpe pressure ya Zimbwe, amuondoe Zimbwe kwenye akili yake, acheze azie Mligo kwamba bana mimi ni Mligo, nimetoka zangu huko, nimekuja Simba kwenda kuonyesha ubora wangu. Katika kizazi hiki Mligo brother, watu watakuwa wana enjoy kwenye timu ya taifa. Kesho kutwa tu anaitwa yule, kwa sababu anapanda, anashuka, anapiga cross, alafu nginja nginja akubali kupitwa kizembe. Wewe uliona kina Austin Odhiambo alikuwa wanalala na viatu pale. Kwa hiyo ni moja ya sajili bora, ninaona muda sio mrefu ataenda kusahau kama kuna Zimbwe alishakuwepo pale ndani ya Simba.
Kuelekea mchezo wa tarehe ya mwisho, kuelekea mchezo wa tarehe 16 Simba na Yanga.
Tuondoke bro, tuondoke usiku. Huu usiku kaka.
Kwa vile la mwisho bro, kwa vile ambavyo tumewaona Simba leo.
Usiku kaka. Begi langu liko wapi? Unaona sasa begi langu limebebwa? Begi langu liko wapi?
Kaka yupi umempa?
Ah, uliza swali tuondoke, begi langu liko wapi? Mtanitafutia unasema?
Kuelekea sasa kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Simba ambapo ni siku ya Jumanne ijayo. Unaona Simba wanakwenda kupunguza lile gepu ama wanakwenda kuizidi Yanga zaidi kutokana na kile ambacho kimetokea?
Ah, awamu hii brother, awamu hii damu zitatoka. Za damu zitatoka kaka. Uona Pacome, wale wananio Maema. Uona Ekua, watu wana Mpanzu, si ndio? Uona nani? Dumbia.
Hassan Kouma.
Alasiri Kouma. Wakati wanamsema Kouma, kuna mtu anaitwa Kibudeni Singinja Nginja. Eneo la ushambuliaji unaona mtu anaitwa nani yule? Bobo Boeli, Andy Bobo Boeli pamoja na Mzize na Dube. Simba sasa eneo la ushambuliaji wana eneo la hatari sana, wana Mwalimu Mukwala, wana Soa. Kwa maeneo yote yamekamilika sana. So pale kati kuna mtu kama Alassane Maodo Kante, Caicedo. Kwa wamekamilika sana. Sasa hivi sasa ni waamuzi chonde chonde. Waamuzi wachezeshe hiyo dabi vizuri, tutaona boli nzuri sana kwa kutokea. Bana begi langu.